Goli la dakika za jioni lililofungwa na Pacome Zouzoua na kupelekea mchezo huo kutamatika kwa suluhu ya kutoshana nguvu dhidi ya National Al Ahly waliweza kukutana Desemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watanzania pamoja na wapenda soka nchini waliweza kupata kushuhudia mchezo huo mkubwa na wa klabu bingwa barani Afrika uliozikutanisha timu mbili kutoka katika mataifa mawili tofauti hapa barani Afrika, ambapo Young Africans walikuwa ni wenyeji wa majianti wa soka la Afrika National Al Ahly ya Misri katika mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Mchezo huo ulitamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu na kufungana bao 1-1, ambapo mabao yote yaliweza kupatikana kunako kipindi cha pili, ambapo Al Ahly waliweza kupata bao la kutangulia kupitia Pesta Umuzi na kuipa uongozi Al Ahly kuongoza usukani katika mchezo huo. Mnamo dakika ya 91 zikiwa zimeongezwa dakika 5 pekee ili kuweza kukamilisha mchezo huo, Young Africans walipata bao la kusawazisha kupitia kiungo wao Pacome Zouzoua, ambalo bao hilo lilipelekea mchezo huo kuweza kutamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo uliokutanisha mabingwa wa Tanzania dhidi ya mabingwa wa Egypt ambao ni mabingwa wa muda wote barani Afrika, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa pili kwa kila timu, ambapo mchezo wa awali Young Africans alipoteza ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, wakati Al Ahly wao mchezo wao wa kwanza waliibuka na ushindi wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Medeama ya Ghana. Sasa Pacome Zouzoua ameingia katika historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kuifungia goli klabu ya Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi mara baada ya zaidi ya miaka 23 kupita bila klabu hiyo kushiriki michuano ya klabu bingwa katika hatua ya makundi. Baada ya mchezo huo kutamatika kwa sare, timu zote mbili zimecheza michezo miwili na hivyo klabu ya Al Ahly ndiyo kinara wa kundi akiwa anaongoza kwa alama 4 ikifuatiwa na CR Belouizdad yenye alama 3. Medeama inafuata nafasi ya tatu ikiwa na alama 3 na huku Young Africans inashika nafasi ya mwisho katika kundi na alama 1 katika msimamo wa kundi D. Ikumbukwe kwamba baada ya mchezo hiyo kila timu bado ina nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ya robo fainali endapo timu husika itachanga karata zake vizuri katika michezo iliyosalia. Klabu ya Young Africans inahitaji kupata ushindi wa michezo iliyosalia ili iweze kupata nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata. Hii ni Mawengi TV. Mimi ni Karebo Mashaka. Nikukumbushe usahau kutazama video zetu, kusubscribe na kushare, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea ulimwenguni.